Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Nchemba Mbunge amezindua jukwaa la kwanza la wadau wa sekta ya fedha kwa mwaka 2024 katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, jukwaa litakalotumiwa na wadau kujadili fursa na hatua mbalimbali za kuboresha sekta ya fedha ikiwa pamoja na huduma, ujumuishaji na endelevu wa kifedha kwa njia ya kidigitali pamoja na kushirikiana namna bora ya kukuza matumizi ya teknolojia na uvumbuzi ili kukuza na kuimarisha sekta ya fedha. Jukwaa hilo linawakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya fedha kutoka sekta za umma na binafsi, wakiwamo kutoka benki na taasisi za fedha, kampuni za bima, vyama mwavuli vya sekta ya fedha, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za kifedha. Akizungumza katika hafla hiyo, Mheshimiwa Dkt. Nchemba aliwahimiza wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kuweka fedha zao benki na kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania imeelekezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutofunga akaunti za wateja wanaowadai kodi, jambo ambalo TRA wameanza kulitekeleza. Aidha, kwa upande mwingine, Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na taasisi zake itaendelea kuzichukulia hatua kali taasisi zinazotoa mikopo yenye riba kubwa maarufu kama mikopo ya kausha damu, kwa kuwa zinatweza utu wa mkopaji wanaonyang'anywa mali zao kwa kushindwa kulipa mikopo waliokopa kwenye taasisi hizo. Mpaka waziri anaondoka, huku nyuma pia kongamano hilo likaendelea kwa mijadala mbalimbali juu ya sekta hiyo ya fedha, na hapa mjadala huo ukiwa unaendelea huku wachangiaji wakitoa maoni yao kama ifuatavyo.
Lakini pili, nishukuru kwa mawazo, maoni, maswali na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa raised kwa ajili ya ufafanuzi na ushauri. Sasa labda nianze tu na hili, lakini niseme kwamba ukiangalia namna ambavyo ratiba yetu imekuwa structured in such a way that kuna mahala ambapo tunapeana updates ya mambo mbalimbali yaliyoendelea, lakini pia ni forum sio ya kutoa maelekezo, ni forum pia ya kupata maoni, mawazo na ushauri. Nafikiri kwa swala hili jibu lililotolewa ni kwamba kwa sasa imeamuliwa iwe hivyo kwa sababu pia kulikuwa kuna confusion kubwa kwenye masuala ya bima, uratibu wake ulikuwa umetawanyika sana. Nakuta hii inaratibiwa huku, hii huku, hii huku. Kwa hiyo kama sehemu mojawapo ya kuimarisha uratibu ikaamuliwa iwe hivyo. Lakini kama kuna mawazo mazuri going forward ya kuboresha, tunayapokea kama moja ya mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi. Kwa hiyo namshukuru sana mchangiaji kwa mawazo yake mazuri. Najua ni mdau mkubwa kwenye eneo hili, kwa hiyo tunayapokea. Lakini kwa sasa ilikuwa hivyo ili kuweza kuwa na sehemu moja urahisi wa coordination, lakini pia kuangalia namna nzuri ya kwenda mbele kwenye eneo hili ukilinganisha na hali ilivyokuwa siku za nyuma. Lakini lingine liliulizwa kuhusu TAMISEMI. TAMISEMI tuliwaalika, kama hawajafika ni bahati mbaya sana, tutawafuatilia kuona waweze kushiriki, na kama hawataweza basi haya ambayo yatakuwa yamejadiliwa yanayowahusu TAMISEMI tutawafikishia. Na equally kama nilivyosema, ni forum pia ya kupata mawazo na maoni. Wapo wengine ambao pia wameshauri, pengine kesho tuangalie kama tunaweza tukawapata watu wa tume ya mipango, ili kama kuna mawazo ya kuboresha hicho tunachokiandaa katika Vision 2050 na sisi tuwe na mawazo yetu kule. Kwa hiyo bado nafasi hiyo ipo. Lakini IFM tunashukuru kwa maoni na michango tumeipokea. Sijamuona Assistant Commissioner humu, lakini alichosema alikuwa anazungumzia growth, economic growth, kwa maana kwamba ukilinganisha growth ya mwaka huu as a percentage increase or decrease ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka jana, ndio alitoa hii asilimia. Lakini GDP contributors Kwa sasa hivi financial sector inaongoza. Ukiangalia kwenye zile components ambazo zina contribute zaidi kwenye GDP, sekta ya fedha is leading. Lakini bado tunasema kuna potential kubwa ya sekta ya fedha kuchangia zaidi na zaidi, kama ambavyo unaona sasa hivi maeneo mengine mengi yanafanya vizuri. Ukiangalia capital market inataka kuikimbilia banking, lakini banking nayo haiwezi kuwa pale, bila shaka na yenyewe itasonga mbele. Kwa hiyo nilitaka kuongelea hayo kama ufafanuzi wa nyongeza ili tuweze kwenda vizuri kwenye maeneo hayo. Lakini nashukuru sana na michango yote hii tumeipokea na tutaifanyia kazi. Asante sana.
Asante sana. Basi nadhani ame
Kwa kuuliza swali. Niseme tu SACCOS Apex yake ilisajiliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1963, hata kabla ya uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Hizi SACCOS ambazo tumezitolea taarifa hapo ziko very safe. Na safety ya taasisi yote duniani inategemea na internal controls, governance na masuala mengine. Kwa hiyo hawa ambao tumewasilisha taarifa zao wako safe, wako regulated na taarifa zao zinakuwa published, wanakuwa audited kila mwaka na taarifa zao zinawasilishwa. Kwa hiyo ni watoe hofu, ziko safe na zinaenda kufanya kazi. Asante sana.
Jukwaa hilo linalofanyika kwa siku mbili, yani tarehe 10 hadi 11 Disemba 2024, linahusisha wadau mbalimbali wa sekta hiyo ya fedha kutoka sekta za umma na binafsi, wakiwemo kutoka benki na taasisi za fedha, kampuni za bima, vyama mwamvuli vya sekta ya fedha, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za kifedha. Kutoka Dar es Salaam, mimi naitwa Juma Idi, lakini Director Nyoni akisimamia mchongo mzima wa hiki ambacho umeweza kukisikia. Mpaka wakati mwingine, kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, endelea kushinda, endelea kushinda fedha na magari kupitia PMBet. Jisajili hivi sasa pmbet.co.tz.